Halo, Naambie Kimwaga.
We Side wewe. Hivi kweli mzima wewe?
Aa, marehemu.
Hebu acha bangi zako. Hivi unajua niko serious.
Sasa wewe swali gani hilo?
Haya, kwa nini umeweka picha ya mwanamke DP WhatsApp wakati unajua umeoa wewe?
Nini? BP WhatsApp?
Ah, wewe jizime data, ngoja Chiko ione. Alafu siku ni Melina TZ huyo. Wewe umemjuaje?
Aha, huyu.
Eh, kwa nini umemweka DP?
Haya, sikiliza sasa.
Ehe.
Yaani huyo mama yake na mama yangu.
Ehe.
Unanielewa?
Ehe.
Ni wa mama.
Nini? Mama yake na mama yako ni wa mama?
Eh.
Ah, uje umwambie hivyo Chiku sawa?
Eh, Wakimwaga. Eh. Amekata.
Kaka, we kaka, we kaka.
Eh. Ah, unasemaje?
Leo nimeenda kwa Muha, ikopo tunabishana sana. Hivi kipande cha sabuni cha 500 shilingi ngapi?
Kipande cha sabuni cha 500?
Eh.
Si ndio tayari hiyo 500?
Sasa ndio niambie kinauzwa shilingi ngapi?
Ah, si ndio 500 dadangu?
Ndio niambie.
Ah, yaani mitoto mingine bwana. Yaani mitoto mingine kama imezaliwa kwenye kiangazi. Si ndio 500 hiyo? Hebu acha kunisumbua bwana. Siku nyingine sitaki uniulize maswali yako ya kipumbavu haya.
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Oktoba.
Eh. Unajua wewe mkubwa?
Yeah.
Miezi iko 12, si ndio?
Yeah.
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Watatu.
Mwezi wa tatu.
Yesu!
We kaka. We kaka we.
Eh, unasemaje? Yaani wewe mimi niko hapa hapa unaniita sauti kubwa, au unasemaje?
Kati ya kunywa na kulewa ipi bora?
Kati ya kunywa na kulewa? Ah, bora kulewa kuliko kunywa.
Halo.
Mami, zile bangi uliuza zilikuwa nzuri lakini tumekamatwa na polisi.
Nini hizo?
Ile bangi ulituuzia jana.
We, hiyo ni wrong number.
Hapana mami, hata kama niko kwa shida nisaidie nitoke madhe. Wewe si unatuuzianga kila siku.
Hiyo ni wrong number mimi nakwambia.
Madhe, unajua tuko na polisi hapa na kupigia na laini ya polisi unataka kuniruka nifungwe.
Sasa unaniita madhe, unanijua vizuri.
Si ni wewe madhe unatuuzianga kindukulu tunavutanga hapo kwako nyuma, kwani umesahau aje?
Mimi
ni Kevo yule mmoja.
Wewe umetupa bao. Hebu angalia hiyo namba vizuri.
Ai, afisa ndio huyu madhe, ongeeni na yeye mniachie.
We mama, habari yako mama?
Mzuri sana.
Uko salama?
Eh, kabisa kabisa.
Ni nini unataka kujifanya uelewe nini inaendelea hapa na vijana wamekuja police station kwamba unauziaga bangi?
Hebu ambia huyo.
Ndio.
Kama hapo na kichwa mzuri.
Ndio.
Ajue hiyo simu amepiga, angalia ile namba mwenye
Dada.
Be.
Hivi mwanaume ukimpenda alafu akutongozi, huo unafanyaje vile?
Navaa kanga moja.
Eh?
Alafu najipitisha mbele yake. Mwenyewe tu atanitongoza.
Ah. Kitu ambacho ninachokichukia kama kuambiwa uongo. Yaani kipindi kile mwalimu wa jiografia yaani anatudanganya hivi hivi tunajiona. Si kwa sababu ya utoto, sijui kwa ajili ya nini maskini. Anatuambia kwamba dunia inazunguka na ingali bado sisi tuko Tanzania. Kweli?
Yaani kuna vitu hivyo viwili. Mnatakiwa mjijue hivyo nyinyi wanadamu. Kuna mtu aliyokula na kuna mtu aliyoshinda na njaa. Kama unahitaji kuamini na kufanyia research, amka asubuhi chapali. Nenda stendi pale stendi. Kusubiria magari ndio utamjua mtu aliyoshinda na njaa au aliyolala na njaa, na utamjua mtu ambaye aliyokula. Fujo zake utaziona vile vile. Utaona tukitumbo mbele. Aliyoshinda na njaa, aliyoshinda na njaa. Yaani ukikaa mbele hivyo tu yani.
Hi, how are you?
I'm hi, how are you too?
Yo, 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 yo. Oh my
Honorable Captain Commander, Mr.
Praise God. No, no.
Yaba, we. Yaani iko hivi, unamkuta dada analalamika maisha magumu. Ukimwangalia vizuri, ametoboa masikio, ametoboa pua. Sasa.
Atobolee maisha.
He tried it.
Kaka. We kaka. We kaka.
Jamani, yaani unanitilia kama mimi niko mbali na mimi nipo karibu kabisa. Aya, unasemaje?
Wewe si ndio unajifanya unajua kusoma sana?
Yaani kuhusu kusoma usinishangae mdogo wangu. Yaani mimi nimesoma mpaka madarasa yamedondoka.
Sasa kuna swali nataka nikuulize.
Lete swali niliweke gambani mdogo wangu.
Maji kwa Kiingereza water, kwa Kizungu tunahitaji
Washi.
Tukana pole madhe, unaona nakutukana askari.
Yaani
Sijali kama yeye ni polisi sababu hutaki kunisikia hata wewe.
Wewe madhe wewe.
Mimi nakwambia juu hata wewe kama ni polisi hutaki kunisikiliza.
Jana hata umeniongezea mbili zengine nilipobai tatu, alafu unaniruka.
Mimi nakwambia ofisa.
Nini?
Yaani wewe ngoja kwanza, kitu cha kwanza unatukana ofisa.
Mimi
Unatukana ofisa. Yaani wewe mama unatukana ofisa.
nakwambia wewe si ni ofisa.
Wewe unatukana ofisa kwa nini wewe?
Mimi nakuuliza, si wewe ni ofisa?
Kwani unafikira mimi ni nani unaongea naye? Unafikira mimi ni mtu wa Kaanjo?
Na mimi nakwambia kama wewe ni ofisa na hutaki kusikiliza, hiyo ndio mnaba.
Wewe mama unatukana aje polisi ofisa? Unajua nitakuchukua, unatukana aje afande?
Kamshike ofisa.
Wewe ni wazimu hata wewe. Mimi nakwambia hivyo.
Unaita aje afande wazimu wewe?
Ah, afande sasa ni nani wewe? Hutaki kunisikiliza mimi?
Nitasikia aje na wewe uko na mama leo pale utalala utajua.
Yaani sijui kwa nini jamani madada zangu. Yaani unamkuta dada amevaa kikuku mguuni. Anatoka hapo anaenda kwa mkalanga chipsi, anamforce yule kaka, nikalangie kuku. Na hususa amewakuta watu pale, anajifanya ana haraka sana. Alafu ukimwangalia vizuri mguuni amevaa kikuku. Sasa si bora akate kile aende akamkalangie nani jamani.
Ah, kuja unichukue haraka. Unakaa nini huko?
Umadhe na kiburi cha hizi mabangi. Umadhe.
Unakaa nini huko? Nikuje.
Wewe madhe unajisikia juu unauza weed.
Ah, kwanza mimi najisikia niko poa. Kwanza mimi saa hii mimi naipa tu na sijali na ofisa wako.
Afisa kamshike.
Sijali na hiyo ofisa yako, kuja unishike.
Hebu hiyo Land Rover, hiyo Land Rover. Hiyo Land Rover, hiyo Land Rover. Hiyo Land Rover.
Iwekwe mafuta haraka na uniulize pahali niko ndio nikueleze. Unasikia?
Huyu ni Sugar Boy nakupigia kutoka Radio Maisha.
Tabia wewe.
Mami kuwa na siku njema.
We kaka. We kaka.
Yaani mitoto mingine bwana. Yaani unanitilia kama mimi niko mbali au unasemaje?
Hivi hela zinajisikiaga uchungu kweli?
Hela? Hela zinajisikia uchungu, ndio maana zimeenda leba, zimemzaa Nyerere. Ndio maana unamwona Nyerere yupo kwenye hela, kwa hiyo wazazi wake Nyerere hela.
Bibi yake.
Bibi yake shilingi.
Ah.
Yaani wewe, yaani unakuwa mjinga kila siku unachekwa wewe. Yaani wewe kila unapopita mjinga, hana akili wewe. Kisa mapenzi. Acha kulia kwa mapenzi wewe. Hebu angalia mimi kwa kama nini eh? Umeona kwanza? Na ninepa, na enjoy kwa sababu mimi mwenzako nipo kama tarehe, nipo kama mwezi, nipo kama mwaka. Unapopinduka huku na demu mwingine, nikipinduka huku na demu mwingine. Ndio maana nanenepa, si unaona? Msuri msuri nini? Kwa sababu sisi wenzako tunazingatia ule ume wetu. Acha.
Nyiga Mungu muna Uganda.
Unasemaje? Geuka hivi, unasemaje? Unasemaje? Wewe si ulikuwa kazini pale, ulikuwa unaelekea pesa namna gani, unanipeleka kwa meneja, inasemaje sasa? Unasemaje? Nikwambia mimi tutakutana. Wewe vipi tena unaingia mwili? Mimi siingii mwili. Au nikutisha nini? Oya. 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 Oya, mimi sichekeshi hapa, mimi nakutandika.
Yaani Wanawake wote waliokuwa serious washaolewa kitambo. Sasa tumebakishiwa hawa wa send me your picture please. Yani mbona tutakufa wengi? Hey.
Kama mnavyoona jamani, haya ndo maisha yetu. Mkisikia mboga mbaya kuku, sisi kwetu hapa ndo mboga mbaya kuku. Yaani sisi kama mnavyoona maisha yetu mnavyoyaona hayo hapo, lakini sisi kwenye masuala ya menyu mboga mbaya kuku. Ndio ujiulize sasa, mboga mbaya kuku inakuwaje kuwaje mpaka iwe mboga mbaya kuku? Na maisha haya ndo tunavyoishi jamani, eh? Kama mnavyoona.
Moja ya hisia bora katika ulimwengu huu ni kujua kuna mtu anafurahi kwa ajili yako. Hakuna hisia bora zaidi ya hiyo. Yaani ogopa mtu anayekuhifadhi ndani ya moyo wake na kila siku anakutaja kwa ajili yako, ujue ni kitu bora sana. Fikiria, tafakari, liwazie kwa hilo. Mungu atakubariki.
Kila muda mtu hatulii. Watu wenyewe hatujaenda shule. Halo. Eh? You know no speak English? Eh? You know no. You know no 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 no. Yes no. Ah. You know no. Eh. You know no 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 no. You know no. Eh, you know no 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 no. Ah. Ah. You.
Kwa majina naitwa Samrasta, nimekuja kuomba kibali cha kumiliki bunduki.
Ile haitwi bunduki, inaitwa bunduki.
Sawa, hivyo hivyo.
Hebu tuambie unamiliki nini wewe mpaka unataka kuwa na bunduki?
Jana nimepokea hela ya mchezo 58,000. Kijumbe kakata 6,000 yake, lakini ingekuwa sivyo basi tungekuwa tunaongea mengine. Maana sasa hivi ningekuwa namiliki 64,000 kaka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo 58,000 ndio unataka ujilinde na bunduki.
Kwa hiyo wewe vigono UTI ukimwi ndio unataka ujilinde na kondomu.
Kaka, yale ni maradhi.
Kaka, hizi ni pesa.
Okay.
Yeah.
Like
Hello, boss.
Hello.
Boss, I need to fight your wife. I mean, boss, I need to fight. I mean, I need to find you. I need to find you. I need to find you. I need to find your wife. Thank you, thank you, thank you, your wife. Hello, boss. Hello.
God have mercy upon us.
Hey!
Option A is to stay with your wife for the rest of your life. Option B.
B, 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 I choose B.
Question 2. Who would you rather spend the night with? A, your wife, or B...
B.
Leo nataka niwaambie, unapoambiwa mtu ni jasiri, jasiri ni yule mtu anaenda ukweni, muda wa kuondoka unamvuta baba mkwe pembeni, unamwomba hela nauli. Acha ubwege, huo ndio ujasiri.
Sikia, sikia, iko hivi eh? Yaani bwana, nchi za wenzetu ujue raha sana. Yaani mtoto anapoanguka utamsikia oh my baby, oh you happy eh? Lakini sasa nchi zetu, nchi ya hapa Tanzania Tanzania, mtoto akianguka utasikia simwangalie, simwangalie, ataanza kulia sasa hivi we eh?
Nasemaje? Ukiniona bado nina mambo ya kitoto, basi ukumbuke kuniletea hiyo nyonyo yako ili niweze kuinyonya.